Sio unaolewa umechoka, umepambana na kina Rajabu, kina Yusufu, kina Thumani, wakina Bartolomeo, wakina Goliati, wakina mpaka anaolewa ile tu anamuona mpaka nimechoka, iwe kesho. Umechoka nini kimekuchosha? Ndio kazi inaanza, sijisikii vizuri. Ujisikii vizuri. Kijana wa ufufuo, unapooa mke, nisikilize nikupatie format. Mimi ndiye mkuu wa utawala, naombeni nitoe mwongozo wa kiutawala. Jamani, mabibi na mabwana, watoto wa Bwana uzima, naombeni nafasi nitoe waraka, mwongozo wa kiutawala. Nitoe, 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 nitoe. Kijana wa ufufuo na uzima, unapooa mke, unajifungia mahali wiki mbili. Wiki ngapi? Kanisani usije wiki mbili. Yaani unapiga vitu kwa mfululizo na unaletewa energy na supu. Kijana wa ufufuo hanemuni anaonekana online. Online. Kweli? Sema kama online kweli? Inabidi ukamatwe, upelekwe kwa wazee wa mji, utandikwe. Lakini kuna vijana ameshachoka, amechoka. Kipindi naoa, si mwambie. Kipindi naoa. Wewe. Wewe, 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 wewe. Nilikuwa nimejizatiti. Moto mwingi, moto mwingi. Fire! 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 Moto mwingi. Maana kwa miaka mingi nilikuwa nimetunza mashine. Ni kama mkanda wa Gaza. Mkanda wa Gaza. Pastor Baraka, hawa vijana wa leo hawa wamechoka. Wamechoka. Amechoka, hauna kitu. Ndio maana saa anaona usiku saa 9 usiku yuko online. Anashukuru kamati, wanakamati na washukuru sana. Wanakamati. Wanakamati. Saa 9 usiku, Jumapili usiku. Unasema hao vijana wa siku hizi. Kweli kabisa unaoa mwanamke hujawahi kumgusa. Saa 9 kweli uko online. Ilitakiwa saa raka ya papa. Shida. Kweli unagundua vijana wamechoka. Mambo mengi sana. Amelala na wanawake wengi. Kwake yeye atashangai, kweli mke wako kijana mbichi anavua nguo na bado tuko sawa. It's not good, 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 it's not good. Bado WhatsApp saa 9 na kesho yake saa 2 yuko na WhatsApp. Sema jamani, anashare picha. Kijana wa ufufuo unajitunza, unachumbia binti humgusi, unaweka upanga wako alama.
Na nini? Mimi naongea neno la Bwana anasema mtu atakapooa mke, Mungu anasema huyu kijana akioa mke asimpunguzie vitu vitatu. Mungu una akili kwa Mungu, asimpunguzie chakula chake, mavazi yake na ngono yake. Naisoma. Mwanamke anahitaji mambo matatu: chakula, mavazi, nyingine inaanzia na M, inaitwa ngono. Aliyekasirika na kubandikwa, lazima tukua mzee tu, na sijui kwa nini umekuja. Kumbukumbu sura Kutoka sura ya 21 mstari wa 10, kwamba ajitwalia mke mwingine chakula chake huyo nani? Huyo nani? Huyo nani? Kwamba ajitwalia mke mwingine chakula chake huyo mke uliyejitwalia, yaani chakula chake na nguo zake na ngono yake hata mpunguze. Mungu ameandika barua, ameandika waraka, ameandika neno kwa mwanamke asipungukiwe na chakula, asipungukiwe na mavazi na asipungukiwe na ngono. Mambo matatu ya muhimu. Yaani mke wako bro, unahakikisha anavaa vizuri. Huu ndio mwongozo wa vijana wangu wote. Hakikisha mke unapomuoa anavaa vizuri. Cha pili, hakikisha anakula vizuri. Hakikisha anangoneka vizuri.